Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Muheza, Hamisi Mwinjuma amekabidhi pikipiki 67 ambazo ni sawa na 100% kwa maafisa ugani wa kata 37 na vijiji 27 katika wilaya ya Muheza. Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki hizo, Mwinjuma amesema kuwa usafiri walioupata maafisa utarahisisha utoaji wa huduma za maendeleo kwa wananchi, hususani katika sekta ya kilimo. Mbunge huyo amewatoa mashaka katika kupambania upatikanaji wa masoko kwa wafanyabiashara wa mazao mbalimbali yanayopatikana katika wilaya hiyo.
Yale yanaonekana hata katika mamlaka za juu kabisa kwamba bwana huyu bwana sasa hafai kuwawakilisha nyinyi peke yenu, kuna kazi anatakiwa alifanyie taifa zima. Hakuna mahali kila kitu kikatosha yani kikamtosha kila mtu. Kwa hiyo kuna gombania goli, na ndio hasa kazi ya mwakilishi ambaye nyinyi mnamtuma kwenda kugombania goli, hakikishe chochote kinachotoka na nyinyi mnafaidika kuliko watu wengine wote. Sasa ukifika mahali pikipiki hazijatosha, lakini sisi tumepata kwa 100% wa mwanzo kabisa, ujue sio mchezo, kuna kazi kubwa inafanyika. Sisi asilimia zaidi ya 60 ya nchi hii ni wakulima, na natolea macho kweli kweli masuala ya kilimo, na japokuwa mimi nilisema miaka hii mitano najifunza ubunge, lakini mnaona mambo yanayotokea. Fanya ni ile ghala kule la kuhifadhia spices kule Amani linakaribia kufunguliwa kabisa. Tumeweza ili wakulima wetu wapate mahali pa kuhifadhi na wasilazimike kuuza kwa haraka wakalaliwa kwa sababu tu wanahisi mazao yao yataharibika. Hali kadhalika soko la machungwa kule Mtindiro na lenyewe wataalamu wameshakuja, nyinyi ni mashahidi, wanaogopa yatawaharibikia mkononi. Kwa hiyo tupate mahali pa kuhifadhi, lakini tupate soko la pamoja la kuyauza yote ili kusiwe na tofauti kubwa ya bei baina ya mkulima na mkulima. Kwa hiyo tutajengewa pale, pamoja na mambo mengine tutaweka na sehemu kama lile friji kubwa la kuhifadhi machungwa tani kwa tani mengi kabisa, lakini pia tutakuwa na kiwanda kidogo cha kuanza kuchakata machungwa yetu pale.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Muheza amemshukuru mbunge huyo kwani wakulima watanufaika kwa kufikiwa na wataalamu wa kilimo na kuwataka maafisa ugani hao kuhakikisha wanafikisha huduma kwa wananchi.
Lakini namna unavyokimbiza maendeleo nadhani imesogeza dhamira yake ya kuchagua wewe kuwa msaidizi wake. Imani yetu ni kwamba hutatuangusha, utaitendea haki nafasi uliopewa, na Muheza tukuahidi ushirikiano katika nafasi hiyo mpya, lakini kuendelea pia kupambania bunge, jamii jimbo letu. Ni mtoto wa mkulima. Unajua watu wa Muheza ni wakulima. Katika kelele zako za kupigia haki ya wakulima ipatikane, uwezo wako umeonekana kwa sababu maafisa ugani wetu wote wamepata vitendea kazi. Mwanzoni walipata kit na sasa wanapata pikipiki. Imani yangu ni kwamba tija itakuwa kubwa zaidi na fanisi na bora zaidi, na uchumi wa watu wetu utaongezeka. Ombi langu kwa hawa ambao wataenda kutumia vifaa hivi, kwanza wavitunze, lakini wahakikishe kwamba sasa huduma inayotarajiwa na serikali inatekelezwa kwa kiwango kikubwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, Emigidius Kasunzu, amesema kuwa pikipiki hizo zitawasaidia katika kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Zote. Lakini kwa mkoa wa Tanga ni halmashauri pekee ambayo imeletewa pikipiki mlangoni. Zingine pikipiki zimekuja zimepelekwa makao makuu ya mkoa, lakini halmashauri yako ya Muheza pikipiki zimekuja mlangoni. Na hii ni lobbying ambayo wewe umeifanya mwenyewe, ni juhudi ambazo umezionyesha wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba kila ambacho unakitaka kije kwenye wilaya yako kinafika mlangoni. Lakini la pili kubwa, tumepata 100% ya pikipiki ambazo zinakwenda kwa maafisa ugani. Kwa wilaya zingine wamepata pungufu na wilaya nyingine kwa awamu hii bado kabisa hawajapata. Kwa hiyo sisi tukushukuru kwa juhudi hizo ambazo umezionyesha kwa ajili ya kuisaidia wilaya yako ya Muheza, ambayo kimsingi pikipiki hizi zitatusaidia sisi kuhakikisha tunaongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Kutoka hapa wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.